Isiwe na relationship na tuwe ambao ni holy.
So ulikuwa nayo umeiacha.
Nilikuwa nayo.
So kuna mtu ameachwa leo, but anyway, indeed it has been an honor right here at Gitugi Girls, aka G2, where we have been having our weekend challenge. And actually we have come to the end, but before we go, actually I'm going to talk with a few guys what told me what they have learned over the weekend and tujue itakuwaje. Bwana asifiwe.
Amen.
What's your name?
Sheila Taidhera.
Yeah?
Sheila Taidhera.
Aha, so uko daru gani?
Niko 39.
Nile. Weekend challenge imekuwaje and what have you learned so far?
Ilikuwa sawa, tumejifunza more by the way. Ka hii team Remnant unit kukuja imetusaidia. Tumejua vitu mingi, watu wengi wamekuja kwa experience Yesu vizuri. Wale wenye wako wanamjua excess, na bado pia tunashukuru Mungu kwa kutuleta mwisho.
Yes, so what have you learned and what's your name?
My name is Jessica Atieno in Zambezi. Actually, I was not born again, but now I'm saved in Christ.
Wow. Amen.
Amen.
Ah, nice. At least we have won one fish over there. Haya, let me find another person. Oh, kabla niende, maybe mnaweza piga shout out, gotea mode wako and a few friends of yours. Najua mnaenda mtaa ni kesho kutwa.
Aha.
So gotea wase hapo hivyo.
Aya, mi hapa naitwa Kapieng ama ukipenda Shiko. For this weekend challenge tumefurahia sana, tumejifunza mengi and hadi come Tuesday home tunataka kusalimia mabeshte wetu, tunasema msalimike sana na tukikuja hadi siku huko tutawaambia moyo yenye tumelearn at least ndio tuweze aha.
Haya, so unagotea nani?
Mi nagotea wase wako home sahi already. Huku tumelearn vitu mob na the experience has been nice. Wengine tume encounter with God kitu hatujaifanya na mkuwe blessed.
Mode.
Ehe.
Akiwa uko Narok tunamsalimia, class teacher Kishkish tunampenda sana.
Ukitaka kusucceed lazima ufollow God, na tunagotea Mr. Elias na Kiwi kwenye huko tunakumiss tu sana, ukam tunakumiss.
Kuna mode anaitwa Kiwi.
Yeah.
Huyo ningependa kumwona. So from us to you, G2.